Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, kama mnavyomuona hapa ni kiongozi wa Fanatike ambao wameandaa hii sherehe ya Jasmine ambapo wametimiza miaka kadhaa. Ni sherehe ya Mungu wangu. Habari za saizi?
Salama, niko sawa kabisa.
Upo vizuri? Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Bijo.
Bijo. Wewe nadhani umeniambia kama wewe ndio rais wa Fanatike, yani
Mimi ndio kiongozi wa Fanatiki.
ambao ni vipenzi wa bendi ya Jasmine.
Ndio.
Na leo mnasherehekea miaka mingapi?
Tunasherehekea, hatujasherehekea miaka mingi, ila tunasherehekea, tuna feti ya Fanatiki, yani wananitawaza mwenyekiti wa Fanatiki.
Mwenyekiti. Na hichi cheo kilikuwepo au kabla au ilikuwa tu ni
Akikuwepo palikuweko wengine akatoka, mimi ndo nikatawala kwa sasa.
Na vitu gani ambavyo mnakwenda kuvifanya sasa kama kiongozi mpya?
Tunakwenda kufanya vitu vizuri na tunaomba watu kwa wingi waje. Tuna kundi la kusaidiana, la mapenzi. Yaani tuna mambo mengi tunakwenda kuandaa mbele ya safari. Tunaomba watu wengi watusapoti. Tuna imani hawatojutia kuingia kwenye kundi hili.
Okay. Na mtu anapokuwa asikia bendi ya Jasmine anaelewa kitu gani? Mueleweshe yule ambaye hafahamu.
Yaani namuonyesha yule ambaye afahamu, kama akisikia bendi ya Jasmine ni bendi nzuri, ni bendi na miaka kama 7 imetawala mjini na hakuna asiyefahamu. Ni bendi nzuri, haina makuu, ni bendi ya kusaidiana, ni bendi nzuri, haina makubwa.
Na tukiangalia bendi kwa namna ambavyo tunaona mko watu wengi. Hivi kuna vitengo tofauti tofauti ambavyo vinapatikana ndani ya bendi hii. Ukiachana na gisi watu wanapewa burudani, kwa hakuna vitu vingine ambavyo mnafanya?
Tunafanya mambo mengi, baadaye tunasaidizana, mtu akiumwa, akiuguza, akifikiwa na shida, yaani kwa pamoja tunaweza. Yaani mwenzetu anapofikwa na shida tunakuwa tuko pamoja naye. Hatuwezi kumtenga mtu yoyote ule. Ndio maana tunawakaribisha nao waloko nje ya bendi yetu. Tunawapa karibu kwenye bendi yetu.
Kwa mtazamo wangu mimi ambavyo nimeona hapa, nimeona wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sijui tatizo labda wanaume hawajitokezi kuja kujiunga na nyinyi au shida ni nini?
Na tuna wanaume wengi wengi mno. Tuko mchanganyiko wanaume, wanawake, mabinti.
Okay. Bana mimi na shukrani sana. Kama kuna neno la mwisho la kumalizia unaweza kumalizia.
Napenda kumalizia, yani tunawakaribisha nao wale wako kinyume ya bendi yetu, tunawapa karibu, hakuna masharti, sio bendi ngumu, halina masharti yoyote yale. Pana heshima, pana utaratibu wa bendi na kunasaidiana pia kupo.
Okay, bana shukrani sana.
Afwan.